Ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni utaratibu wetu wa kawaida klabu yetu Young Africans kama ambavyo amedokeza hapa Sheikh Omar, na sisi Young Africans tunashirikiana kwa karibu kabisa na taasisi ya GSM Foundation ambayo tumekuwa tukitoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kushare na watu wenye mahitaji. President wa Young Africans Engineer Hersi Said yuko hapa kama kiongozi mkuu wa taasisi yetu, lakini ameambatana pia na mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Rogers Gumbo, lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans mzee wangu Andre Mtine, tunaye pia mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, tunaye pia mratibu wetu Hafidh Saleh na wanachama wengine wa klabu yetu Young Africans ambao tumeongozana pamoja kuja kwenye ibada hii. Kabla sijamkaribisha rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aweze kuzungumza machache, mimi rais bwana nitangulia kidogo hapa mapema asubuhi, nikawa na mazungumzo kidogo na Sheikh Omar hapa katika jambo ambalo lilinifurahisha. Sheikh Omar alinidokeza hapa, mara ya kwanza ambayo tulikuja kutembelea kituo hiki ilikuwa ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho, kombe hili hili ambalo sasa hivi linadhaminiwa na CRDB Bank, na tulikuwa na mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union. Sheikh anasema katika siku ngumu aliyowahi kupitia ni siku ile, kwa sababu asubuhi mapema tu Coastal walikuja hapa na wao kutoa sadaka zao, wakataka dua za Sheikh, na Sheikh ni mwananchi. Sasa anasema sauti aliyokuwa anaitoa na moyoni dua yake vilikuwa vinapishana. Moyo unamwambia Mwenyezi Mungu, unajua ninachokitaka kwenye hii mechi. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta baraka zake, tukaweza kwenda mechi 3-3. Maana yake Sheikh aliepuka lawama pale 3-3 ya penalti yale ya Musu 3-3, na baadaye tukajaliwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni simulizi nzuri ambayo alikuwa akitupatia hapa, nikaona ukifika tuweze kushare na wewe. Ndugu zangu,
Kuna mahitaji mengine makubwa, kuna development ambazo zinahitajika kufanyika hapa. Hizo pia tumezipokea na tutazifikisha kwa wadhamini wetu, tuone jinsi gani zinaweza kufanywa kazi.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Kikubwa ambacho pia ni muhimu, tuwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya kama kituo. Tunapofika maeneo ambayo watoto wanaandaliwa kwa ajili ya dunia yao na akhira yao, ndiyo kilio cha serikali yetu. Kinataka kuona watoto wenye maadili wanakuzwa vizuri. Tunataka kuona taifa lenye vijana ambao wamepikwa katika misingi mizuri ya kumtambua Mungu wao, lakini pia kutambua nafasi yao kwenye jamii. Elimu wanayopata hapa watoto hawa itakwenda kuwasaidia wao, itakwenda kuzisaidia familia zao, lakini pia itaenda kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania kwa ujumla. Kuna kilio kikubwa sasa hivi, na juzi nilikuwa nasikiza bunge kuhusiana na maadili kuporomoka. Ukitazama waziri wetu ambaye anasimamia ustawi wa jamii Dr. Gwajima, unamuona shida anayoipata katika kusimamia maadili. Kuna watoto wanapata shida mbalimbali ikiwemo kunyanyaswa na mambo mengine mengi. Lakini tunapokuta jamii ambayo inaweza kuwalinda watoto wetu kama hii, tunakuta jamii ambayo inawaandaa vijana bora, watoto wa kike na wa kiume wa kesho, maanake tunapunguza trend kubwa ya jamii ya kesho kuwa ni watu ambao hawana maadili, na matokeo yake tutakuwa na jamii ambayo iko imara, inaweza kusimamia misingi ya maisha ya kawaida ya kibinadamu, lakini pia misingi ambayo Mungu ametuwekea kuishi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana kituo hiki, mashallah, mnafanya kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameahidi mtu anayetafuta elimu na akapata elimu hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hana elimu. Ziko aya kadhaa katika Qur'an zinasema zinamuinua mtu ambaye mwenye elimu, na hiki hapa kinachofanyika ni kuwapa watoto elimu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Je, wako sawa? Mwenyezi Mungu anapiga swali, wako sawa wale ambao wanajua, wana elimu na wasiokuwa na elimu? Na hilo swali manake ni swali linalokuelekeza kwenye jibu. Yaani Mwenyezi Mungu anapokuuliza kati ya watu wawili wanaojua, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, wanaweza kuwa sawa? Ameshakupa jibu hapo kwamba hawa watu wako sawa. Isije ikatokea mahali asiyekuwa na elimu na mwenye elimu wakawa sehemu moja. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaweka hiyo question mark akiwa anakudirect jibu lako liwe wapi.
Lakini katika aya ya Qur'an Mwenyezi Mungu pia anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilmi darajat.
Asante.
Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu, anawainua Mwenyezi Mungu, alladhina amanu minkum, wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilm, na wale ambao wamepata elimu, wameelimika, darajat, kwa kuwapa daraja. Nini maana yake? Mtu aliyekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu, they cannot be the same. Huyu ambaye ana elimu Mwenyezi Mungu amemuinua kwa kumpa daraja. Kwa Sheikh, mnachokifanya hapa ni kikubwa sana. Hawa watoto kwa kupata elimu watainuka kwenye daraja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie kheri katika kazi zetu, atuwekee wepesi katika majukumu.
Amin.
Najua haya majukumu ni mazito, Mwenyezi Mungu akaweke wepesi katika kutekeleza majukumu haya. Lakini pia kwa baraka hii klabu yetu ya Yanga pia Mwenyezi Mungu ailetee kheri ndani yake, ailetee mafanikio ndani yake.
Amin. Amin.
Iwe ni klabu ya mfano, sio nchi hii tu, barani Afrika kwa ujumla.
Amin.
Iwe ni timu yenye mafanikio kuliko zote. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke baraka hizo.
Amin.
Na leo tunaelekea kwenye mchezo wa nusu finali, basi inshallah Mwenyezi Mungu akatupe matokeo mazuri, tuweze kuvuka kwenye hatua na inshallah tuweze kuchukua ubingwa panapo majaliwa.
Amin.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hilo, na mimi nawashukuru sana na niwatakie siku njema. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imani kupitia dua ambayo tutaiendesha hivi punde baada ya kutoka hapa. Tuna imani mtapata matokeo mazuri yenye kuridhisha. Hatuwezi kumpangia Mwenyezi Mungu kwamba ni goli ngapi, kwa sababu katika adabu Sheikh Maulid unajua kwamba unapomwomba Allah shida, wewe mwambie tu na shida fulani. Kwa mfano na shida ya 10,000, lakini usimwambie Mwenyezi Mungu naomba shida na shida ya 10,000, naomba injinia anipe. Hapo utakuwa umemwekea masharti Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwambia Allah tuna shida ya ushindi, ndio lengo letu wananchi, tupate ushindi. Ama goli ngapi sasa ni yeye Allah mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua mnapata goli ngapi. Kubwa ni ushindi. Kwa hiyo karibuni sana, jisikie mko nyumbani, na alhamdulillah kweli nyinyi ni timu ya wananchi, kwa sababu tunawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kila mnapofika pahala hamwachi kupeleka sadaka kwa wananchi. Kwa hiyo exactly nyinyi ni wananchi, na kwa nadharia hiyo na uhalisia huo mliokuwa nao kwamba kila mnapofika pahala mnapeleka sadaka kwa wenye uhitaji maalum, hiyo ndo nembo kubwa kabisa na ndo chagizo kubwa katika ushindi, kwa sababu katika mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukiwa na jambo lako liambatanishia na sadaka, ile sadaka ndo chagizo. Kwa hiyo injinia, mko vizuri sana, asanteni sana, ni sio msemaji sana, karibuni sana.